Alama Media.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Alama Media, habari za siku. Mimi ni Prince Nandonde ambaye utakuwa naye mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na sasa ni zamu ya kipindi cha Nyumba ya Muziki. Nyumba ya Muziki ni kipindi ambacho kinakujia kila mara kikiwa kina mgeni ambaye anajihusisha na masuala ya sanaa, aidha uigizaji au muziki wenyewe. Na leo ninaye mgeni mwingine hapa. Huyu si mwingine bali anaitwa Dada Beatrice.
Beatrice.
Naam, jitambulishe kwa wapenzi watazamaji ili waweze kukufahamu vizuri, unaitwa nani, lakini pia unashughulika na nini, alafu tutaendelea kuzungumza yaliyo ya kwetu. Naam, karibu.
Amen. Mimi naitwa Beatrice Adam, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tunduma, Tanzania.
Naam.
Namshukuru Mungu amenipa kipaji cha kuinjilisha kwa njia ya nyimbo. Napenda sana. Yaani Mungu hajakosea kuweka hapa hicho kitu. Yeah.
Na nafikiri umesikiliza hiyo voko ya sauti yake namna gani inavyovutia hasa katika eneo la mazungumzo, lakini bila shaka ameficha tu uwezo wake wa kufanya muziki kwa sababu wakati wa kufanya hivyo haujafika. Labda leo tutamfahamu zaidi, kwa sababu moja ya watu ambao wamenipa tabu sana kuwapata ni pamoja na Beatrice. Beatrice nimemtafuta kwa siku nyingi, si tu simu za kumpigia ama WhatsApp na nini, lakini amekuwa hapatikani kabisa kabisa kabisa. Leo atatueleza. Beatrice, umekuwa adimu sana nje na muziki, unashughulika na nini? Kwa sababu huu business sio wa kawaida.
Mimi ni mwajiriwa wa serikali. Hilo tu ndo linalonificha. Mwajiriwa wa serikali, kwa nakuwa busy na shughuli nyingi za kiserikali, nikipata muda huo naenda kwenye muziki. Ndio kama hivyo umenipata niko free. Nimekuja. Umenipata sasa.
Nilikwambia huyu haiwezekani. Nimekuwa nikimtafuta WhatsApp, nimemtafuta kwenye mitandao ya kijamii, nimemtafuta kwa simu za kawaida kwa maana ya regular calls, hakupatikana. Lakini hatimaye hayo yao yamekuwa, na leo yuko hapa studio kwenye Nyumba ya Muziki kwa ajili ya kujadili muziki kwa kiasi kikubwa. Umenidokeza kwamba wewe ni mwajiriwa wa serikali.
Ndio.
Hivi hakuna changamoto yoyote katika kufanya muziki na kufanya shughuli za kiserikali?
Changamoto inakuwepo, lakini sio kizuizi sana, kwa sababu serikali pia inamwamini Mungu.
Okay.
Inaamini katika Mungu pia serikali. Kwa hiyo changamoto kwa upande wangu mimi sio ngumu sana, kwa sababu kazi ninayofanya hainibani kiasi hicho sana, yaani kiasi kwamba nikashindwa kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo huwa nafanya, nikipata muda wa kufanya nafanya, yaani kwa usahihi kabisa. Naomba Mungu nisaidie huu muda nilioupata nisiutumie vibaya, nifanye kazi yako. Nikirudi serikalini nafanya vile vile serikali inavyohitaji. Kwa hiyo sikosei sehemu yoyote. Yeah, hakuna changamoto ngumu, kawaida tu.
Wow. Na wewe sasa unatumika kama nani huko serikalini? Kwa sababu nisije nikawa naongea na makamo mkubwa kabisa hapa sasa, hii isije kaniondolea ujasiri. Unajua, kama unavyojua mpenzi mtazamaji, wakati mwingine ni vizuri kufahamiana na watu tunaohojiana nao, sio kwa unahoji mtu mkubwa kweli kweli ikawa ni changamoto. Naam, kwa hiyo niseme tu kwamba nina haja ya kujua hasa unatumika kama nani katika idara mojawapo kule serikalini.
Kabla sijajibu hilo, kwani wewe unaogopa kuhoji watu wakubwa?
Hapana, si hogopi, lakini ninapojua najua mipaka yangu katika mahojiano. Maanake sio kila swali unaweza kumuuliza mtu yeyote. Au unakosea ndugu mpenzi mtazamaji. Bila shaka kila ninachozungumza kitakuwa sahihi zaidi. Na nachelea tu kusema kwamba nahofia, lakini lazima uwe na hofu kwa sababu tumepewa kuheshimu hizi mamlaka.
Mimi ni mwalimu.
Mwalimu.
Mwalimu. Mwalimu wa wanafunzi. Mwalimu shuleni.
Ni mwalimu wa sekondari au shule ya msingi?
Mwalimu wa shule ya msingi.
Wow.
Yeah.
Bila shaka wanafunzi hawa ni watu wenye bahati sana kupata mwalimu ambaye ana hofu ya Mungu, lakini pia amejikita katika mambo yake mengi kuhakikisha anahudumu kama mtumishi wa Mungu, at the same time anahudumu pia kama mwalimu. Hii inaleta kitu kizuri sana na inaleta tija. Nilikuwa naweka shati vizuri kwa sababu kuongea na mwalimu sio jambo dogo bwana. Tumefundishwa haya tangu tukiwa shule za msingi kama alivyokwisha kusema. Na sasa muziki kwenye maisha yako ya kawaida, muziki wa Injili, wewe umekusaidiaje kwenye ukitoa refreshment, wewe unakusaidiaje muziki?
Mimi muziki wa injili siuchukulii kama refreshment.
Okay.
Hata kidogo, yani hata kidogo. Ni kitu ambacho nakipa userious 100% kwa sababu kwanza kimenisaidia kwamba napata hofu, ile hofu ya Mungu tu kwenye huu muziki. Utake usitake utaipata tu. Yaani kuna ile namna Mungu ameweka, utapata tu ile hofu ya Mungu.
Automatically.
Alafu pia inakupa heshima. Watu wanatuheshimu sana, hawatuchukulii kawaida. Yani mtumishi, na mimi ile naifurahia. Mtumishi habari, mtumishi habari, siogopi kuitwa hivyo. Tofauti na wengine inawezekana watu wanaona kama hii kitu mimi nikiitwa mtumishi ama mtu ananiharibia nini.
Inakuwaje hii
Mimi popote pale niite mtumishi na najivunia kabisa, yes. This is me.
kwamba ni mtumishi wa Mungu?
Yani, yes, Mungu umeweka kitu watu wanakiona. Kwa akiniita mtumishi naona yes, Mungu ameanza kufanya kitu hapa.
Katika eneo la kipaji hiki cha muziki, kwa mujibu wa Biblia bila shaka inatambua kwamba muziki ni kipawa ambacho Mungu anaweka ndani ya mtu.
Yeah. Ndio.
Sasa nataka kujua ulijuaje kwamba una kipawa hiki cha muziki kwa mara ya kwanza?
Kuelezea moja kwa moja kwamba siku fulani nitashindwa kwa sababu mimi nakumbuka nikiwa mdogo sana, mama yangu alikuwa na tabia ya kunishushua, nitumie hiyo lugha itakuwa rahisi kunielewa. Mama alikuwa na tabia ya kunishushua sana, nilikuwa napenda sana kukariri nyimbo, yani mimi ni dakika 0, mradi tu wimbo nimeupenda nikauelewa, ni sekunde hapo naujua. Weka mara kwanza, mara pili na maneno mawili matatu, mara tatu naujua wote. Kwa hiyo nikiwa mdogo sana nilikuwa na tabia ya kukariri nyimbo Upendo Nkone, kuna wale J Sisters kipindi kile nafikiri na mimi ndo nilikuwa age yao enzi hizo.
Nawakumbuka wale.
Ehe, kwa hiyo wale nilikuwa yani ikiwekwa album nzima nimo. Najua ikija kanda nyingine.
Na J Sisters walikuwa na muziki fulani kama Bongo Flava hivi, alafu ulikuwa hot kweli kweli.
Ehe. Yeah. Sana. Kwa hiyo kwa kipindi kile na mimi nafikiri ndo nilikuwa age ile kucheza cheza wanavyocheza, kuimba, naimba tangu enzi hizo na nyimbo za wasanii mbalimbali wale wakongwe mama zetu.
Okay.
Kila wimbo mradi tu nimeupenda mimi na ufahamu. Kwa hiyo kujua direct kwamba siku fulani ndo nilijua, sijui, ila nakumbuka tangu nikiwa mtoto sana napenda kuimba na naamini nilikuwa najua kuimba tangu huko. Kwa hiyo mama alikuwa na tabia ile, bwana tumekuchoka kusikiliza nyimbo, imba nyimbo zako. Ona nyimbo zangu mimi. Kwanza nawaza mpaka mtu anatunga wimbo na mpaka mimi naupenda. Amefanyaje mpaka naupenda, yani wimbo mzuri. Kafanyaje? Inakuwaje? Mungu ameweka nini yani mpaka mtu anatunga wimbo unapendwa na watu? Sielewi, lakini kumbe hicho kitu ilikuwa ni swala la muda tu. Mimi mbona sasa hivi naweza kufanya na watu wanaona yes, umefanya kitu kizuri. Mtu yani mpaka watu wanasema yani wimbo wako umenitoa sehemu fulani umenipeleka sehemu nyingine.
Haswa.
Nakushukuru sana. Kwa hiyo yani siwezi kujibu swali lako direct kwamba nilijua mwaka 1990. Hapana, ila nikiwa mtoto ya.
Hakika huyu ni mwalimu kweli kweli. Unajua moja ya sifa ya walimu, mwalimu pia anatosha kuwa mwanasiasa, lakini pia anatosha kuwa hata mtangazaji au mwandishi wa habari, kwa sababu anajibu hoja kwa hoja. Na kama ulivyoshuhudia, ametupatia hoja zake kuhusiana na namna ambavyo aligundua ana kipawa cha kufanya muziki, hasa katika eneo la muziki wa Injili. Yeye alichagua eneo hilo. Kuna muziki aina nyingi, lakini yeye alichagua muziki wa Injili. Sasa unajua mtu anaposema tu mwanamuziki bwana, kuna mambo lazima tuyapime kwenye muziki wako.
Okay.
Na hii ni tabia ya hawa wanaokutazama kwamba wao wanapenda sana kuthibitisha mambo. Sasa najua hapo ulipo kuna wengine wananitizama kwa jicho ambalo sio sawa sawa kwa kweli. Mimi niombe tusiende mbali, kabla tujakwenda mbali kugusagusa mambo mengine makubwa na madogo madogo, basi iwe wakati wa hawa mabwana hawa kupata kuthibitisha kwamba kweli wewe ni mwanamuziki ambaye nimetumia jasho nyingi sana kukupata. Na labda sasa tumuulize kama yuko tayari, manake asije akaona nimemkurupusha tu, maana aidha hakujua kwamba akifika hapa studio atafanya jaribio la kuimba mziki wake akiwa live kabisa. Na nataka nikuulize sasa, vipi, uko tayari?
Nilitegemea hicho kitu, kwa hiyo niko tayari.
Ulitegemea?
Yeah.
Acha bwana. Anautani huyu. Sasa ngoja nikwambie, kuna mambo nitakaporudi baada ya hicho kibao tutashare pamoja. Utanishukuru kabla hujawa mzee. Hebu wape vitu bwana, wape vitu.
Amen, nimependa yote, nishukuru kabla hujaanza.
Ndio, kwa nini ukae na shukrani za mtu zitakutesa bure? Kwa nini ukae na shukrani za watu bwana?
Hebu kula chuma hicho kwa Madam Beatrice hapa. Sikiliza vitu hivyo. Naam.
Amen, amen, asante sana. Huu wimbo unaitwa Amenipendelea.
Okay.
Naomba ni uimbe kwanza alafu nitakuwa na maneno kidogo kuhusu huo wimbo.
Sawa.
Ni wimbo wa watu, ni wimbo unapendwa na watu.
Lazima kuna sababu.
Yeah.
Okay.
Amina. Kuna wengine wana kila kitu ndani, wana fedha, magari ya thamani, wana majumba, walinzi na magari kutoka Dubai, Marekani na Japani, lakini hawana amani kama mimi. Mwenzenu Bwana kaweka amani ndani yangu, ndani yangu. Ni Bwana ametenda, amenipa amani, ninalala naamka, ninakula ninashiba, mi sijui njaa tena. Amenipendelea. Amen.
Hiki kipaji sio cha kawaida.
Amen. Amen.
Unajua, ninapokuambia sio cha kawaida, namaanisha mimi nimekuwa nikifanya mziki. Mpenzi mtazamaji, utakuwa shahidi, nimekuwa nikizungumza na wanamziki wengi hapa, lakini kuna vitu utakuwa unashuhudia kutoka kwa Madam Beatrice kwamba ameonyesha uwezo ambao unahitajika katika industry ya mziki.
Amina.
Na mimi kama mtu ambaye najua mziki, sio tu kuuimba, lakini najua kuukosoa. Unajua hakuna kazi kubwa kwenye mziki kama kuukosoa mziki, kwa sababu huwezi kukosoa mziki kama hujui mziki.
Amen.
Sawa sawa. Lakini leo nataka nikuambie, kama hujawahi kuambiwa, unazo sababu za kufanya mziki, na mziki unaudai.
Amina. Amina.
Unaudai mziki.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, yako mambo ambayo nilitaka ujue kutoka kwake, hasa baada ya kufanya vocal ya kwanza hapa studio, uweze kupima ni kwa jinsi gani Madam Beatrice ana uwezo wa kufanya mziki. Lakini pia bila shaka unaendelea kumfuatilia, lakini pia leo umesikia live sauti yake na umemsikia akiwa hapa studio mwenyewe akiwa anazungumza. Mambo mengi ambayo huyafahamu kuhusiana na Beatrice leo utakwenda kuyafahamu, kwa sababu nitakwenda kumuhoji kwenye phase inayofuata mambo ambayo hakutegemea. Lakini kwa kuwa tu imekuwa ni lazima aseme, kwa sababu ukiwa hapa huwezi kuwa na siri. Hapa hakuna siri. Madam, there's no secret.
Nitasema.
Ukikaa kiti hiki, hiki kiti kinaitwa kiti cha watu wa wazi hiki.
Sawa.
Unaona? Sasa mimi nataka kukuuliza swali dogo tu. Ulipitia changamoto gani za kuandaa huu mziki? Kwa sababu kila kitu kizuri kina gharama zake. Wewe ulipitia changamoto gani?
Kwa mimi, yani ninachomshukuru Mungu sijawahi kupitia changamoto ngumu. Nadhani Mungu ana namna tu, anaona labda huyu hawezi, nikishamtia changamoto huyu anaacha hii kazi yangu. Kwa hiyo nadhani amenirahisishia, amesafisha njia. Yaani huwa anapita. Napita yani vichangamoto vidogo dogo, labda muda tu nini, lakini sijawahi kupitia changamoto ngumu.
Kuna ukweli wowote labda ambao unaweza ukashare na sisi kuhusiana na changamoto za waandaji wa mziki? Hapa namaanisha producers ambao wanafanya muziki kwa level ya kwanza kabisa, kwa maana ya kutayarisha mziki katika eneo la audio. Wewe uliwahi kupitia changamoto gani? Tunasikia kwamba wakati mwingine producers wanawaletea fujo nyinyi wadada, hasa nikikutazama ukitoa Bwana Yesu ambaye yuko ndani yake, shughuli iko. Wewe hii unaisemaje? Hujawahi labda kupitia changamoto kama hizo? Pengine producer akawa ametamani kuwa na wewe na akazuia nyimbo yako. Jamani, si tunaongea vitu wazi kabisa, kuna shida?
Hamna shida.
Haujaona interview kadhaa hapa watu wakizungumza kero za namna hiyo? Sasa kuna shida gani mimi kumuuliza Beatrice maneno kama haya? Hebu niachie Beatrice wetu bwana. Ehe, tueleze wewe unavyoelewa katika hizi changamoto hizo hujawahi kupitia.
Mimi sijapitia hizo changamoto.
Unafanyaje? Wewe unaomba kabla hujaingia studio?
Lazima, yani hiyo ni sheria.
Unafunga?
Hata nisipofunga, lakini lazima niombe kabla sijaingia.
Lakini kama ikikutokea utafanya nini wewe kama Beatrice?
Ikitokea ikija kama changamoto, Zinatatuliwa at this age. Mimi kweli kushindwa kutatua tatizo kama hilo, kwa sababu haya mambo hatukutani nayo studio tu. So, hata nje sisi tunakutana nayo na tunatatua yanaisha kwa kawaida. Mimi studio sijawahi kukutana na hicho kitu. Nafanya kazi zangu vizuri na amani napewa vizuri kabisa. Sijui kwa wengine ila mimi hapana.
Huyu Yesu wa huyu madam ni shida. Huyu ukisikia Yesu, huyu ana Yesu.
Hapana, mimi
Huyu Yesu wake kijana huyu. Kuna watu wana Yesu wazee kweli kweli. Sasa unajua wewe hongera sana kwa sababu una Yesu kijana.
Amen.
Na ili Mungu akusaidie zaidi na zaidi usipitie changamoto hizi.
Amen. Amen.
Zinaumiza sana, lakini pia zinakatisha tamaa.
Amen.
Watu wameacha muziki, wameacha nyimbo studio, wamekata tamaa kwa sababu ya usumbufu kama huu. Nichukue fursa hii pia kuwaongea na nyinyi watayarishaji wa muziki, acheni tabia hiyo mara moja. Kama hiyo tabia unayo, huyo ni pepo. In the name of Jesus, out.
Amen.
Now, sasa hizi changamoto wewe hauzipitii.
Hapana.
Lakini pia changamoto ni muda na vitu vingine vidogo vidogo vya namna hiyo. Unapenda nini zaidi kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu mimi napenda vitu vingi. Ila cha kwanza napenda amani.
Okay.
Napenda sana amani. Yaani napenda niwe na amani. Hata kwenye kufanya hii kazi huwezi kuenda kuimba, sijui kurekodi, alafu ndani hakuko sawa.
Ukiwa una amani.
Yaani huwezi, unaweza ukafanya lakini sio kwa ile namna ambayo Mungu alikusudia au either hata wewe mwenyewe ulikusudia. Nitafanya hivi, nitafanya hivi. Unaenda kule akili haiko sawa, moyo hauko sawa, huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo cha kwanza amani.
Umeitemu amani katika utaratibu upi? Amani gani unazungumzia wewe? Inatoka wapi? Nani anatoa hiyo amani?
Wa kwanza mimi mwenyewe natakiwa kuruhusu mazingira ya amani. Lakini wakati huo huo natakiwa kumuomba Mungu, naomba amani. Kwa namna yoyote ile Mungu afanye mimi niwe na amani. Yaani aniondolee vikwazo, namna yoyote ambayo inaweza ikatoa amani kwenye moyo wangu. Aitoe kabisa, yaani cha kwanza niwe na amani ili niweze kufanya kitu chochote, na sio kwenye uimbaji tu, hata kwenye maisha ya kawaida au kwenye kazi zangu huko serikalini kwa watoto. Amani kwanza, alafu vingine naweza kufanya kwa usahihi kabisa. Ila nikiwa siko sawa ndani, yaani hata kufundisha tu nitashindwa. Ndio ile wanasema mwalimu ametoka kwake ana hasira, anakuja kumalizia hasira kwa wanafunzi.
Hili swali linanipa shida kwa sababu nimemuuliza swali la kawaida tu, lakini namna ambavyo amejibu amenipa mashaka kidogo.
Sio kitu kizuri.
Lazima niulize.
Karibu.
Umeolewa?
Mbona kama halihusiani?
Inahusiana kwa sababu hujasikia. Lazima tujue ameolewa huyu, kwa sababu anazungumzia amani, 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 amani. Unajua amani imegawanyika mara tano. Nitakwambia siku nyingine kwa nini mara tano. Tell us, umeolewa?
Sijaolewa. Sijaolewa. Single.
You can't be serious.
Sijaolewa, serious. Sijaolewa.
Why?
Sijaolewa.
Hii inawezekanaje? Ili eneo halina wanaume? Kwa sababu kama lazima tuulize, what's wrong you guys? Why? Unapata shida, unaomba, unakwenda milimani. Just look here. Huyu ni mdada ambaye bado hajaolewa. Angalizo, sifanyi promotion. Ndio. Sasa kwa nini mpaka leo hujaolewa? Ulishawahi kuwa na familia mapema alafu ikaleta itilafu? Kuna maswali mengine yanaweza kumfanya mtu akajisikia kulia. Unaruhusiwa.
Sijawahi kuolewa, sijawahi kuwa na familia, sijaolewa. Nafikiri wakati wa Mungu tu bado.
Hii ameichambua kama mwalimu. Sio hali ya kawaida hii. Ameichambua kama mwalimu. Madam, wewe sasa nilipouliza unapenda nini, ulinijibu amani. Moja ya mambo yanayovuruga amani sana kwa mtu ni mahusiano. Ukitoa mambo yanayokera watu sana duniani, mahusiano yana mchango mkubwa wa kukera watu. Kwa sababu gani? Mahusiano yanaweza kufanya uwe very peace, uwe very joy, lakini pia mahusiano yanaweza kudestroy everything, ukachukia mpaka kazi unayofanya. Lakini pia inaweza kufanya ukapenda mpaka kazi usiotakiwa kuipenda kwa sababu ya mahusiano. Wachache wale wazee wenzangu na vijana wenzangu, bila shaka mtakuwa mko sawa sawa na mimi tunapozungumzia swala hili. Swala ni zito na ni janga la kidunia. Mahusiano ni changamoto sana. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja anaitwa Warren, ni Marekani mmoja.
Mwaka jana tu alikuja kukaa Tanzania kwa muda mrefu sana kwa sababu ya stress za mahusiano kutoka Marekani. Na nilimuuliza naweza kushare na watu kwenye social media, akasema unaweza. Hii iwe fundisho kwa watu wengine. It was very very touchy story. Nitakusimulia tukipata muda, lakini nina uhakika ndio maana nikapata hofu, kwa nini amezungumzia amani? Why? Sasa nasikiaga kwamba nyinyi walimu huwa hamzeeki upesi. Una miaka mingapi sasa hivi?
Nina miaka 30 plus.
Ni mwanamke wa kwanza duniani kujibu swali hili kama alivyoulizwa. Ana miaka 30 plus bila kufikiria, kwa sababu amezaliwa yeye, yeye ndo mwenye miaka yake, alafu ameulizwa yeye, ana haki ya kujibu swali hili.
Plus.
Wanawake 90% na zaidi ukiuliza swali hili hawanaga majibu. Ujasiri wa kujibu swali hili umeutoa wapi?
Sijui. Miaka ni yangu, sio tatizo kujibu.
Unadhani kwa nini kwa wanawake wengi kwao ni tatizo kujibu swali kama hili?
Watu hawapendi kuwa watu wazima, hawapendi kuzeeka. Lakini kuzuia wewe kujibu miaka yako au kutoa miaka yako haimaanishi utazeeka. Basi tu sielewi, kila mtu inawezekana anakuwa na sababu zake. Labda na mimi nitaulizwa mbona hujataja 30 na ngapi? 30 plus ni mtu wa zamani sana.
Hii ni tofauti na nilivyozoea. It's new thing. Come on.
Mimi naona ni sawa.
Wewe ni kama umeishi kwenye sayari zingine. Wanawake wengi hawako kama wewe. Wengi hawasemi umri wao. Kuna mtu mmoja mashuhuri tu alikuwa amekaa hapo hapo, kamtwanga ili swali, wewe bwana una miaka mingapi? Wewe nilizua makubwa. Sasa nimeshangaa umeweza kujibu kwa ujasiri mkubwa. Kwa kweli umetufurahisha sana sisi ambao tulikuwa hapa.
Amina.
Una mtandao wowote wa kijamii unaotumia, labda social media, maybe I mean YouTube au vinginevyo?
Ya, ninayo. Ninatumia YouTube kwa jina langu hili Beatrice Adam. Natumia Facebook Beatrice Adam, TikTok Beatrice Adam, Instagram Beatrice Adam. Ila kwa na jina ni hilo hilo Beatrice Adam.
Beatrice Adam.
Yeah.
Okay. Na mpaka sasa una nyimbo ngapi pengine?
Nyimbo zilizo mitandaoni, kwanza nianze na hizo. Nyimbo zilizo mitandaoni kama 10 kama sijakosea, 10, 10, yeah.
10. Beatrice, unajua kumbe sijakufuatilia vizuri. Mimi najua una nyimbo 7 wewe.
Hapana, 10, 10.
10. Oh my God. Anaimba huyu ni balaa. Mfuatilie kupitia social media, andika Beatrice Adam, kisha unaweza ukasub kwa ajili ya kumpa support. Lakini pia unaweza ukaturn on notification zake zote ili kuwa wa kwanza kupata chochote ambacho atakuwa amerelease kwa wakati huo. Na usisahau pia kutembelea katika YouTube yako, andika Alama Media, lakini pia unaweza ukasub kama ni kwa mara yako ya kwanza kabisa unatembelea kupitia kwenye channel yetu pendwa kabisa. Pia usisahau ku turn on pia notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu punde tunapoziachilia, hususan kipindi hiki ambacho kwa sasa tunakiachilia hivi punde kutoka kwa dada yetu mpendwa Beatrice. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetuunga mkono, lakini pia utakuwa umetisha sana. Sasa ni vitu gani vinakukera wewe kwenye mitandao ya kijamii? Yaani mtu akitembelea kwenye peji yako, ni kitu gani akifanya kinakukera kutoka moyoni? Waambie mimi nakerwa sana ukifanya kitu hiki, kwa sababu sio vizuri pia.
Sijui nikiongea nikiwa nimenuna.
Ah, no, sema tu kwa sababu kwa mimi unajua nilikuwa na staajabu hapa kuna hoja yako ya msingi uliotoka kuitoa nyuma pale, ukasema mimi bwana niko single bwana, unaona, na ukaongea kwa msisitizo kweli. Sasa hii imekaaje? Huko social media kuna nini? What's wrong? What's wrong in social media? Hebu tuambie kitu gani kinakukera kwenye social media?
Kikubwa sana kinachonikera sipendi, na sio sipendi kuona kwenye peji zangu tu.
Kwako tu.
Sipendi kuona hata kwa mtu mwingine lugha mbaya, niseme matusi. Hicho tu yani ni kero kubwa mno kwangu.
Yaani mtu anaingia tu kwenye page anakutukana au kunakuwa kuna conversation ambayo labda umejibu tofauti na alivyo expect?
Hapana. Wala mimi sina tabia ya kujibu ovyo. Yaani siwezi kwanza kujibu vibaya. Kwa sababu kwa mfano kwa sisi ukijibu vibaya kile pale mtu anaweza akichukua akaishi nacho maisha yote kwa sababu tu ameongea Beatrice. Akiongea mtu mwingine anakichukulia wepesi tu kawaida, ila ilikuwaje Beatrice akaongea as if Beatrice malaika.
Kawaida tu.
Lakini anasahau kama yeye alifanya nini mpaka Beatrice akajibu hivi. Lakini mimi sina tabia ya kujibu hivyo.
Okay.
Hata atakaye tukana siwezi kumjibu kwa kutukana pia. Ni bora nikae kimya.
Lakini unakerwa kuona mtu ana matumizi mabaya ya social media.
Lakini ya, ni watu tu sijui inakuwa ni nini.
Yaani naonaga kama ni ushetani tu. Kuna watu wanatumwa kukuharibia. Ndio hicho nasema amani. Ukishaniharibia vile umetoa wimbo wenyewe mbaya. Kwanza sijui jamani, kama haujakugusa wewe kuna mwingine, yani huo wimbo akisikia ndo amani yake. Umeona?
Kuna dada unafanana naye sana.
Wow.
Uko kwenye miji mikubwa mikubwa, uko YouTube, uko Instagram, uko kwenye unajua kuna wakati mkubwa ni mkubwa tu.
Bwana bwana. Nani huyo pacha wangu?
Yuko dada mmoja anapatikana sana kule DSTV na lazima tumtaje kwa sababu ni chombo kikubwa na hakuna haja ya kuhofia kukitaja kwa sababu kimetufikisha hapa na kinatusapoti vitu vingi.
Okay.
Kupitia chaneli moja mashuhuri kule DSTV, yuko dada mmoja unafanana naye balaa. Ni ndugu yako au ni wewe? Maana sijawahi kukutana naye ana kwa ana, lakini mara nyingi nikitazama vitu anavyofanya, anafanya vizuri na mnafanana sana.
Sasa sijui ni mimi au ni ndugu yangu.
Sasa sijui.
Sijajua umempata kwenye nini. Kama ni kwenye nyimbo ni mimi.
Sio kwenye nyimbo.
Tofauti na hapo au ni mwalimu? Ni mimi.
Sijui, lakini mnafanana sana.
Ni nani? Labda nitajie.
Anyway, nitakutafutia moja ya clip aliyofanya, alafu utanijibu ni ndugu yako au vipi.
Okay.
Haiwezekani watu wanafanana namna hii.
Hivi ni rahisi kujiona kwamba mimi nimefanana na huyu?
Ya, ingawa kuna baadhi ya watu wao hawajikumbuki baada ya kutoka kwenye kioo.
Okay.
Wewe unajikumbuka?
Mimi najikumbuka.
Mpenzi mtazamaji, amefanikiwa kufurahi. Moja ya vitu anavyovipenda sana Beatrice ni kufurahi, na leo amefika hapa nyumba ya muziki. Hatuwezi kumwacha akiwa ana huzuni, lazima afurahi kwa sababu amesema one of the best thing ambayo yeye anafurahia sana kutoka moyoni ni amani, na hapa tunambebesha amani za kila namna.
Amina.
Akitoka hapa hawezi kuwa tena kama alivyokuja.
Amina.
Labda alikuja amenuna, ataondoka iko so happy, smile yote, meno 30 na nje yote yataonekana leo. Kwa hiyo nimeuliza hivi kwa sababu inatokea watu wanakuwa wanafanana, lakini pia sio tu coincidence, lakini watu wengine wanakuwa ni ndugu au otherwise na nini.
Okay.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Mnyakyusa bwana.
Ah, Mnyakyusa.
Mnyakyusa and I'm proud of my tribe. Mnyakyusa. Eh.
Hivi nyinyi Wanyakyusa, kwanza wewe ni Mnyakyusa wa wapi kabla sijasonga mbele?
Mimi Mnyakyusa wa Busokelo.
Busokelo ya Tukuyu?
Busokelo, yeah, Rungwe.
Ah, nyinyi Warungwe siwezi kukuuliza swali hili. Ungekuwa labda wale Wanyakyusa weupe. Unajua kuna Wanyakyusa weusi, afu kuna Wanyakyusa wale weupe wale. Wale weupe bwana, wale kiboko. Wale kiboko. Ila huyu haina shida. Mimi mwenyewe nimewahi kukaa Rungwe kwa muda mrefu na niliwahi kuwa mwajiriwa katika eneo lile.
Okay.
Ya sehemu moja kama unakwenda Mwakaleli huko, sehemu moja inaitwa Nditu.
Okay. Sawa.
Nilikuwa pale kwa muda mrefu tu na baadaye nikaendelea na mambo yangu mengine. Ndio huu sasa. Sisi tukaanzia hayo hayo, tuishie hapo hapo. Nafikiri inatosha kabisa. Mimi nafikiri kuna haja ya kutoa namba yako ya simu.
Yeah.
Uogopi?
Ah, siogopi. Niko tayari.
Huyu bwana haogopi kutoa namba yake ya simu. Lakini sambamba na namba ya simu, labda nikuulize una mpango gani sasa hivi ambao katika zile nyimbo 10 aidha una nyimbo yoyote ambayo unakaribia kuitoa hivi karibuni na mpango wako ukoje?
Yeah, kuna nyimbo inakuja inaitwa Nakupenda Pia. Inaitwa Nakupenda Pia.
Acha wewe.
Umeipata hiyo? Nakupenda Pia.
Nitakuwekea hiyo Nakupenda Pia hapa nyuma, utakuwa unaitazama kupitia skrini yetu kubwa ambayo iko hapa nyuma, na hii itakusaidia wewe kujua hiyo Nakupenda Pia ni nyimbo ya namna gani, na utaona akifanya vitu vyake kupitia skrini kubwa ambayo iko hapo nyuma, na bila shaka utastaajabu ya Musa, kwa sababu sio jambo la kawaida. Anajua huyu dada sio poa. Kwa hiyo mimi nikushauri tu kwa wewe ambaye pia uko very serious kwa ajili ya kumhitaji kufanya naye huduma, kwa maana ya kuja kutumbuiza au kuinjirisha kule ambako utakuwa una mkutano mkubwa au una semina au una kitu chochote cha namna hiyo, basi jisikie huru kabisa kumpigia Madam Beatrice na yeye atakuwa tayari kuja kuhudumu. Lakini tafadhali vijana wenzangu na wale ambao tuko tayari kwa ajili ya kujaribu jaribu, ni kushauri acha kufanya hivyo, kwa sababu dada Beatrice nje ya maisha yake ya kawaida pia ni mkali. Usije ukakaripiwa alafu ukasema sikukuambia.
Najua ukiwa mtulivu bwana, siku zote wavumilivu huwa wanakula mbivu, na nikuhakikishie tu kwamba utanishukuru kabla hujawa mzee. Mimi nataka sasa wewe mwenyewe uitamke namba yako ya simu, lakini pia urudie kutaja zile social media zako kwa ajili ya watu kuanza kukufuatilia, kwa sababu ni muhimu sana. Naam. Sasa tutajie namba yako ya simu. Na mimi nitakuwa wa kwanza bwana kuandika tena. Inawezekana ile nilionayo bwana ina changamoto zake. Tarudia kuandika kwa sababu ya kuwasiliana naye mara kwa mara. Karibu.
Asante. Namba yangu ya simu ni 0755 74 74 03. 0755 74 74 03. Inapatikana kwenye WhatsApp na calls za kawaida masaa 24. Lakini pia kwenye social medias na jina langu ni lile lile moja tu, Beatrice Adam. Kwenye YouTube Beatrice Adam, Facebook Beatrice Adam, Instagram na TikTok kote Beatrice Adam. Asante.
Umeisikia mwenyewe namba yake, ameitaja vizuri na si moja, ametaja mbili. Kazi kwako ndugu mtoa huduma ambaye bila shaka utamuhitaji Madam Beatrice kwa ajili ya kuja kufanya huduma pamoja. Ameokoka na anampenda Yesu, ni moja kati ya wanawake very strong ambao sijawahi kuona tangu nimeota kichwa kikubwa.
Amen.
Na nataka tu nikuambie kwamba umeitaja namba yako vizuri, lakini pia umeeleza kwamba unapatikana wakati wote, na kama wataona hupokei, bila shaka utakuwa katika majukumu yako ya kawaida.
Yeah.
Basi mimi ninaamini kwamba namba hii itawasaidia, lakini pia utatembelea kwenye social media. Na mimi ni kazi yetu kwa kusema kwamba usisahau kuingia kwenye YouTube account yako na kutembelea page ya Madam Beatrice ambayo bila shaka amesema anaitwa Beatrice Adam. Ukifanya hivyo utakuwa umemsapoti sana kwa kucomment, lakini pia kushare kazi ambazo anazifanya, lakini pia kumfuatilia kadri ambavyo anaendelea kuachilia kazi zake mbalimbali. Lakini pia usisahau kutembelea kituo chetu bora kabisa cha Alama Media, lakini pia utasub kama nilivyokwisha kukueleza hapo awali, lakini pia uta turn on notification zote kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata habari zetu pale tunapoziachilia moja kwa moja. Na amesema hivi karibuni anaachia ngoma yake nyingine, nyimbo nzuri sana inasema Nakupenda Pia, ambayo nimekuahidi kukuwekea kwenye TV yetu hapo kubwa, ambapo utaendelea kufaidi kidogo kidogo. Lakini pia nyimbo hiyo itakayokuwa tayari, basi usisite kuwa wa kwanza kuitazama. Lakini pia unaweza kupita kwenye mitandao yetu pia ya kijamii, TikTok andika Alama Media, lakini pia unaweza kutembelea kupitia Instagram andika Alama Media, lakini pia Facebook andika Alama Media. Unaweza kutusapoti kule na kushare na sisi habari kadha wa kadha. Mimi naitwa Prince Boniface Nandonde. Leo ilikuwa imeanza hivi na bila shaka siku hii hii inaisha hivi. Kwa hiyo nikutakie kila laheri katika utazamaji mwema wa vipindi vyetu vingi vinavyoendelea kutoka hapa studio. Mimi sina la ziada kwa leo, niseme niishie hapa. Kuhusiana na Beatrice, nitaendelea kukuletea update zake nyingi, lakini pia nitakuletea hapa studio mara kwa mara, lakini pia nitamtembelea kwenye mambo yake mengine. Nataka kujua kule nyumbani anaishije huyu, kwa sababu kuna mambo ambayo huyajui kuhusiana na yeye na hatuwezi kutumia muda wetu mdogo kiasi hiki kuzungumza mambo yaliyo mengi kweli kweli. Kwa hiyo nitakuja nyumbani kwako, tutafanya mazungumzo ya ana kwa ana, lakini itakuwa ni katika kipindi kingine tu ambapo kitakuwa kimenileta kwako.
Karibu. Karibu sana.
Kipindi hicho ni kabambe kweli kweli, kinaitwa Ubuyu wa Kitaa. Naam, usisite kufanya hivyo. Kwa heri na bye bye.